Maombi ya kukemea roho chafu. Biblia inasema nasi kwenye kitabu cha Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 13. Naye alituokoa katika nguvu za giza na kutuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Kwa kuwa umemwamini Kristo na unaamini katika maombi, iko neema ya Mungu inayokuhamisha kutoka kwenye ufalme wa giza na kukupeleka kwenye ufalme wa nuru. Adui huwa anatumia vitisho, adui huwa anatumia mapepo, anatumia nguvu za kipepo kuweza kudhuru na kukamata maisha ya watu ili washindwe kufanya maamuzi yao binafsi, washindwe kufanya kile wanachokitaka. Lakini neno la Mungu linasema kwamba Kristo Yesu ametufanya tuhamishwe kutoka katika nguvu za giza na kutupeleka katika neema nyingine. Nami natabiri katika maisha yako na ninaenda kukuombea katika majira haya, lolote lile ambalo lilikuwa ni nguvu za giza kwako, zilikuwa ni roho chafu zimekuandama, zikakuachie katika jina la Yesu Kristo. Chochote ambacho kimekufunga, chochote ambacho kinazuia mambo yako yasikamilike, kama ni maradhi, kama ni hofu, kama ni uchumi ulikuwa umefungwa, kama ni roho ya shetani ilikuwa inaleta ndoto mbaya, kama ni roho ya giza ilikuwa imejiinua kwako, roho za mashambulizi, visasi, malipizi, roho za kuonewa, chuki, vinaenda kukuachia, kwa sababu hivyo ni vitu vinavyotokana na nguvu za giza. Na haya yote Kristo Yesu aliahidi kwamba ameyamaliza, nasi tunaamini kwamba yote yamekwisha pale Calvary. Nami naenda kukuombea, utaenda kumuona Mungu. Jambo la muhimu, inua tu imani yako. Nguvu za giza zinaenda kuondoka, nguvu za kipepo zinaenda kuondoka, roho za mashambulizi, uzito uliokukamata, mwingine uzito wa kuomba, mwingine uzito wa kusoma neno, mwingine uzito wa kufanyikiwa katika jambo fulani, mwingine ataki za magonjwa, vinaenda kukuachia katika jina la Yesu Kristo. Inua mkono wako, na kama kuna mahali panakusumbua utagusa mahali hapo, utaenda kuona Mungu anakufanyia jambo jipya katika maisha yako. Bwana Mungu, nakuja mbele zako, ninaomba kwa ajili ya mtu huyu ambaye ameinua imani yake sasa, amejiconnect na maombi haya ya ufungulivu, amejiconnect na maombi haya ya ufungulivu. Ninatamka na kutamka kila nguvu ya giza ambayo inaendelea kufanya kazi ndani ya mwili huu, naiondoa kwa jina la Yesu, naiondoa kwa jina la Yesu. Ewe roho ya mauti, ewe roho ya giza, roho ya mafarakano, roho ya aibu, roho ya kukataliwa, toka kwa jina la Yesu. Ninaikemea roho chafu, nakemea hayo mapepo, nakemea nguvu za giza, nguvu za majini. Wengine wamefungwa na wanaume wa usiku, wengine wanawake wa usiku, wengine mapepo ya giza, nayakemea toka kwa jina la Yesu. Roho za mauti, wengine maroho ya nyoka amewakamata. Ewe roho ya nyoka, kamatwa, pigwa kwa jina la Yesu. Bungwa, ungua, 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 ungua kwa jina la Yesu Kristo. Kila roho ya kuzimu iliyotumwa kwako, kila roho ya giza, roho za makaburi, roho za mashimo zikuachie kwa jina la Yesu. Kila aliyewekwa kwenye shimo, mwingine umelishwa vitu kwenye tumbo lako, natapisha hivyo vitu, natapisha hivyo vitu, natapisha uchawi, natapisha uganga, chochote ulichofanyiwa bila wewe kujua, nakiondoa kwa jina la Yesu. Funga macho yako vizuri, gusa mahali panapokusumbua, au inua tu mikono yako juu, utaenda kuona kitu Mungu anafanya wakati huu, wakati huu, wakati huu. Natuma moto, natuma moto, natuma moto, natuma moto, natuma moto, natuma moto, moto kwa jina la Yesu. Toka ungua, toka ungua, toka ungua. Kila nguvu za giza hizo zinaachia, hizo zinaachia, zinaachia. Roho za kipepo, roho za giza, ndoto mbaya zilizojiinua kwako, roho za kuzimu zinaungua kuanzia sasa. Ondoka, haribiwa, haribiwa. Kila aliyetuma mitego kwako, aliyetuma vitu vya giza kwako, virudi kwa aliyetuma katika jina la Yesu. Tunarejesha huko huko, back to the sender in my name of Jesus. Rudi kwa aliyekutuma, rudi kwa aliyekutuma, rudi kwa aliyekutuma. Chochote kile kilichotumwa kwako, naunguza nguvu za kiganga na kichawi, naunguza moto kwa jina la Yesu. Nachoma, nachoma hizo nguvu za giza, roho za magonjwa hapo ulipogusa, ninatuma moto, natuma moto, toka, yeyuka magonjwa yote, yeyuka kwa jina la Yesu, yeyuka kwa jina la Yesu, yeyuka kwa jina la Yesu, yeyuka kwa jina la Yesu. Wengine mmeibiwa nyayo zenu, wengine mmeibiwa hatua zenu, kila ukipiga hatua hauendi mbele, unabaki pale pale. Naamuru kwa jina la Yesu, miguu yako ifunguliwe, achia hatua hizo, achia nyayo hizo, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu. Wengine mikono yenu imefungwa, haikamati kitu, haimiliki kitu, ikipata kitu akifanyikiwi, akifanyiki baraka. Naondoa hiyo roho ya giza, ondoka, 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 ondoka kwa jina la Yesu. Toeka, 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 toeka katika jina la Yesu. Nakataa roho ya giza iliyokufunga, roho ya kukataliwa, roho ya kukuzuia kupata ndoa, na ikemea kwa jina la Yesu. Mwingine umeolewa na kuoa katika ulimwengu wa roho, mwingine uko kwenye ndoa, ndoa haina amani, magomvi, roho ya umasikini imekuandama, roho ya madeni imekuandama, na ikemea roho ya giza, toka, ungua kuanzia sasa, moto kwa jina la Yesu. Power, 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 touch, touch kwa jina la Yesu. Nafuta kila nguvu za giza, naondoa kila nguvu za kipepo, zikuachie kuanzia sasa, zikuachie kuanzia sasa. Sauti iwe kama moto inapenya ndani yako. Ukisikia unapiga miayo usiogope, unaendelea kufunguliwa. Mwingine utasikia kutetemeka, mwingine utasikia kama kuna vitu vinakuachia, mwingine mikono sasa imeanza kutetemeka, mwingine umegusa mahali unaona kama kuna kitu kinatembea tembea, kuna vitu vinaachia, kuna vitu vinaachia, vinakuachia sasa. Mwingine unasikia machozi na kutoka, mwingine roho ya uchungu imekukamata inaondoka sasa, maumivu yote na kuondoka, yanakuachia sasa, yanakuachia sasa, yanakuachia sasa. Ungua kwa jina Yesu. Natuma moto, natuma moto hapo hapo ulipo, hapo hapo ulipo, moto, moto upite kila aliyeiba chochote kile chako. Mwingine umeibiwa nguo yako ya ndani, naenda huko huko, naachilia moto, toka kwa jina Yesu, ungua kwa jina Yesu. Narejesha kila chako kilichoibiwa, kilichopotea katika jina la Yesu. Mwingine una vita kazini kwako, watu wanakupiga vita, wanatamani ufukuzwe kazi, wanatamani ushuke. Mwingine kwenye biashara, watu wanainuka kwa namna mbaya ili wakuangushe, na achilia moto katika jina la Yesu. Yoyote anayepambana na wewe atapambana na nguvu za Mungu katika jina la Yesu. Pokea kufunguliwa, nguvu za majini, nguvu za mapepo ziungue kuanzia sasa. Roho za mizimu ya kwenu ziungue kuanzia sasa. Ungua majini yote, ungua mapepo yote, ungua subiana, ungua makata, ungua maimuna katika jina la Yesu. Roho za majini makata naziunguza, roho za mauti naziunguza, roho za mizimu naziunguza, madhabahu za mafatilizi za kiganga zipigwe sasa, zipigwe sasa, zikuachie kuanzia sasa, ziachie maisha yako, ziachie maisha yako, ziachie uzao wako, ziachie kibali chako, ziachie nyumba yako katika jina la Yesu. Pokea kufunguliwa, pokea wepesi, pokea uzima, magonjwa kuachie, vitu vya giza vitapishwe, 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 vitapishwe. Panda, panda, panda. Mwingine unasikia kama kuna kitu kinataka kitoke, lakini kinang'ang'ana kwenye kifua, hicho kinaondoka, hicho kinaondoka, hicho kinaondoka. Panda, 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 ondoka, panda, ondoka, panda, ondoka, panda, ondoka. Nachefua, nachefua hapo, naondosha hizo nguvu za giza, zikuachie sasa, zikuachie kwa moto, achia katika jina la Yesu. Pokea ufungulivu kuanzia sasa, pokea wepesi kuanzia sasa, pokea kibali kuanzia sasa. Funguliwa, funguliwa kiuchumi, nenda kafanyikiwe katika maisha yako, nenda kafanyikiwe. Kila nguvu za giza zikupate, roho za magomvi, roho za uharibifu, mafatilizi, magonjwa kila mwezi, mashambulizi ya kila namna ya kuachie kwa jina la Yesu. Pokea wepesi, pokea nuru na kibali katika jina la Yesu Kristo, amen. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ayubu Ndelwa. Naamini Mungu amekuhudumia na amekutia nguvu katika maombi haya. Unaweza kurudia tena yakakuvusha zaidi na ukamwona Mungu akikutendea muujiza zaidi ya vile uombavyo. Unatamani uende kuwasiliana nami live au moja kwa moja, wasiliana nami kwa namba ya WhatsApp inaonekana kwenye skrini yako. Namba ya WhatsApp inaonekana kwenye skrini yako. Lakini pia unaweza kutembelea YouTube channel kwa kuandika Maombi ni Dawa. Maombi ni Dawa ndio utaratibu ambao tunautumia au ndio jina ambalo tunalitumia kihuduma kwa njia ya mtandao. Maombi ni Dawa. Ukiandika Maombi ni Dawa utaona mwombezi Pastor Godwin Ndelwa nimetokea, subscribe pale. Lakini kama unanifuatilia kwa njia ya TikTok au Facebook, TikTok andika Pastor Godwin Ndelwa.